Sasa bunge limekataa kujadili habari ya utekaji. Habari utekaji manake habari ya binadamu kupotea. Binadamu sio mbwa, binadamu sio nyani. Bunge limekataa, na mahakama imeenda kuwatia moyo polisi. Mahakama inasema nendeni mkamtafute. Na hawa polisi walioambiwa wakamtafute, kuna mtu amekula kiapo anasema hawa ndio wamemchukua. Mahakama inasema mwende mkamtafute. Maana yake polisi wamejengewa msingi kwamba tunaweza tukamteka mtu yoyote, tukamfanya chochote. Hichi kitu alichokifanya mahakama, na kama walikifanya kwa ushirikiano na vyombo vingine vya dola, hii laana itatafuna nchi yote, itawatafuna mpaka watoto wa majaji. Watoto wa majaji kuna siku watatekwa, itawatafuna mpaka watoto wa Rais Samia. Kuna siku kama Abdul atatekwa, atatekwa mjukuu wake. Ni habari ya muda tu. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo haina kipaumbele na maisha ya watu. Nchi gani? Rais anafanya nini madarakani? Mkuu wa jeshi la polisi anafanya nini madarakani? Mkurugenzi wa usalama wa taifa anafanya nini madarakani? Yaani kama tuna nchi ambayo maisha ya binadamu sio kipaumbele, tuna nchi gani sasa? Tuna nchi gani sasa? Kwa sababu msingi wa kwanza wa amiri jeshi, kazi ya kwanza anayofanya ni kulinda uhai wa kila binadamu katika nchi yake. Sasa tunafanya nini? Ni nchi gani kwamba mahakama imebariki, bunge alijadili, polisi wamepewa mamlaka, huyu kijana apatikane. Huyu kijana ni yatima, amelelewa na bibi yake. Huyu kijana hajawahi kutukana, anadai katiba mpya, anadai katiba mpya ni utawala bora. Wanamkamata na wanasema hatujui aliko. Sasa mimi nawaambia huyu kijana wanaye polisi kama Kombo, ambaye polisi mwanzo walisema hawajui. Polisi Handeni walisema hawajui Kombo yuko wapi. Polisi Tanga tulituma viongozi mkoa wakasema hawajui Kombo yuko wapi. Baada ya siku 29 wanatuambia Kombo naye, Kombo naye. Jaji angekuwa ni mtu ambaye hata ana awareness ya mambo yanavyoendelea, lazima angekomandi polisi ilete hao vijana ama akiwa wamekufa ama akiwa hai. Na ndo msingi wa habeas corpus. Ndo msingi wa habeas corpus. Sasa sisi tunasema hivi, mnafikiri maneno yetu kila siku tunaongea, Rais Samia tunaongea, mnasema hawa, unaambiwa na wasaidizi wako hao watapiga kelele mchana, usiku watalala. Kuna siku watapiga kelele mchana, alafu wananchi bila maelekezo ya watu wataingia barabarani kufanya matendo ya ajabu. Civil war kokote duniani, civil war kokote duniani huwa inaanza pale ambako haki inaminywa. Civil war, mapinduzi ya Ufaransa yalitokea pale ambako mahakama ilicompromise na serikali. Mahakama ndio last resort. Unapoona kwamba mimi nikisema nimeonewa, takimbia polisi. Sasa sina imani na polisi, nakimbia mahakamani. Mahakama yenyewe haitendi haki. Nasema labda nimtafute mbunge, namwambia mbunge, bana, kuna jambo langu limetokea, ni mwakilishi wangu, kanisemee bungeni dunia ione. Mbunge naye haruhusiwi kuongea. Sasa mihimili yote mitatu inafanya kazi ya watawala. Bunge linafanya kazi ya watawala, mahakama inafanya kazi ya watawala. Maana yake hakuna serikali, kuna kundi, kuna kateli ya watu wachache ambao wanaendesha nchi wanavyotaka.